Katika wilaya ya Mkinga tunafanya kazi kwenye vijiji vitano ambavyo vimegawanyika katika kata mbili, kata ya Boma na kata ya Mua. Shirika la Mwambao kwa kuzingatia kwamba umuhimu wa kusambaza elimu kwa jamii, tumeona ni vyema zaidi tukaanzia na mashuleni, sehemu ambayo wanapatikana watoto ambao wakimaliza baadhi yao wanaenda kujihusisha na masuala ya uvuvi, lakini pamoja na masuala mengine kama biashara za mazao ya bahari. Sasa kwa kuzingatia hilo tukaona Mwambao tuje na programu ambayo itatuwezesha hii elimu iwafikie mashuleni. Kwa hiyo tuliandaa tunaita mwongozo ambao ni mwongozo wa elimu ya bahari ambao utakuwa unafundishwa katika zile klabu ambazo zimeundwa katika mashule yetu, shule za msingi na shule za sekondari. Baada ya kuandaa huu mwongozo tukishirikiana na baadhi ya walimu pamoja na maafisa wa elimu wa kata pamoja na waratibu wa wilaya. Sasa fezi ya pili ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ni mafunzo, ambapo tuliandaa mafunzo ya siku 3 ya namna ambavyo walimu wataenda kufikisha hiyo elimu ambayo sisi tumewapa iweze kuwafikia hao watoto. Tunajua fika kabisa kwamba hii elimu ya masuala ya bahari haijawa kwa ukubwa huo katika maeneo yetu ya Mkinga. Kwa hiyo tulivyoandaa ule mwongozo, tumeandaa mafunzo ambapo mafunzo tumeyafanya kwa muda wa ndani ya siku 3. Na mafunzo hayo leo ndio ilikuwa tamati, na kwa kweli malengo ya mafunzo haya ilikuwa ni kuhakikisha kabisa kabisa kwamba hii elimu ya masuala ya uhifadhi na usimamizi wa rasilimali inawafikia watu wengi. Sasa kwa kutambua hilo tukaona kabisa ni vyema tukaanza na huku chini, sehemu ambayo itakuwa ni rahisi hao watoto baadaye wakija kukua wakakuwa na hiyo elimu. Ingawa pia tunafanya kwa watu wazima, tukimaanisha jamii, tunawafikia huko majumbani, lakini tumeona silaha kubwa itakuwa ni vizuri tukianza mashuleni. Kwa hiyo hayo ndo alikuwa malengo makubwa ya kuhakikisha kabisa kwamba hizi rasilimali zetu zinakuwa endelevu kwa ajili ya vizazi vyetu vya sasa hivi, lakini pia na vizazi ambavyo vitafata. Rai yangu nilikuwa naomba serikali kupitia maafisa ambao wanatambulika kiserikali tusaidiane katika kufikisha hizi elimu, kwa sababu jamii hizi za pwani zinategemea hizi rasilimali katika maisha yao ya kila siku. Hivyo zikija kupotea, tunaona kuna uvuvi haramu siku hizi. Kwa hiyo zikija kupotea hasara itabaki kwa wananchi. Hivyo ni vyema kwa pamoja tukashikamana, mashirika, serikali na wadau wengine ambao wanaweza wakasapoti hizi programu ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante sana.
Lengo la warsha au semina hii kwa walimu, kwanza walimu wao ni kama wataalamu ambao wanakwenda kuwawezesha wanafunzi kule shuleni. Na lengo kubwa pia ni kuhakikisha kwamba elimu ile iliyopatikana inaenda kuwasaidia wanafunzi katika kutambua mazingira ya bahari. Tunajua halmashauri yetu imepakana na bahari na asilimia kubwa ya wananchi ama wakazi wa tarafa ya Mkinga shughuli zao ni baharini. Kwa hiyo tutakapoitunza bahari vizuri na yenyewe itatutunza. Lakini pia kwa kutumia rasilimali za bahari ni ajira. Tunaamini watoto wetu licha ya kupata elimu, lakini pia bahari ile itasaidia wao kupata chakula, lakini pia ajira. Kwa hiyo walimu wamepata mafunzo haya. Lengo kuu kabisa ni kuwawezesha wanafunzi kuitambua bahari, rasilimali za bahari, lakini pia kuweza kuitunza bahari kwa faida na manufaa ya kizazi kijacho.
Kutokana na mafunzo tuliyoyapata kutoka shirika la Mwambao yataenda kutusaidia kuwa mabalozi wazuri wa utunzaji wa mazingira ya bahari pamoja na ya nchi kavu. Maana hii imeweza kupelekea kuwepo na uchafuzi wa mazingira na kupelekea baadhi ya viumbe kutoweka na hivyo kupelekea shughuli za uvuvi kuwa ngumu, maana ndio kimbilio la ajira kubwa kwa watu wanaoishi mwambao mwa pwani na visiwani. Hivyo basi tutaenda kushirikiana na wanafunzi kuwa wasimamizi wakuu ili tuweze kuwa watunzaji wakuu wa mazingira.
Kwa mafunzo haya nilichokipata kikubwa ni juu ya utunzaji wa mazingira. Tunapotunza mazingira sio kwamba kumaanisha mazingira ya nchi kavu pekee.
Bali hata bahari, ili tuweze kulikwepa janga la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu imekuwa ni janga kubwa linalozungumziwa kidunia kwa ujumla. Kwa hiyo elimu hii itakapofika kwa watoto, tunaweza tukarekebisha hata mabadiliko ya tabia ya nchi, tukatengeneza mazingira endelevu ya uzalishaji wa samaki na hatimaye tutapata kipato na kukuza uchumi wetu.